Al Kheri Online TV.
Moja kwa moja naomba tu tutoe utambulisho kidogo wa viongozi hao wa ngazi ya juu husika, maana mkoa na wengine baadhi ya wilaya wako hapa, na baadaye nitamkaribisha mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa Mariam Mtambo ili na yeye aweze kuongea na kutukaribisha zaidi na zaidi. Kulia kwangu hapa ninaye atajitambulisha, naomba utoe nani nyanyuke, utoe nani, utajitambulisha kwa ufupi tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Jina langu naitwa Ashley Yohanes, ni katibu JUWAKITA wilaya ya Ilala.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jina langu naitwa Sabra Yahya Hussein, kwa kamati ya habari na mahusiano mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Mwanahawa Hussein Guni, ni mjumbe wilaya ya Ilala.
Kwa jina naitwa Mwanaidi Poli, ni mchumi wilaya ya Ilala.
Wilaya ya Ilala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Zubeda Osman Swai, ni mjumbe JUWAKITA mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Mwana Awadhi Bakari, ni mjumbe JUWAKITA mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Khadija Mataka, ni makamu mwenyekiti wilaya ya Kinondoni na pia ni katibu wa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam.
Assalamu alaikum. Jina langu naitwa Fatuma Omar Tatu Yami, ni mpenzi na mshauri wa JUWAKITA mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Pili Bakari, mjumbe wa JUWAKITA.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni mjumbe wa JUWAKITA.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Kulthum Saidi, mimi ni mwanahazina katika upande wa JUWAWATA, wanawake dai wa Tanzania ni kiongozi.
Kwa jina naitwa CPA Zakia Saidi, ni mhasibu msaidizi wa JUWAKITA wanawake Dar es Salaam. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Huda Isa, ni mjumbe JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Jina naitwa Hajat Zahra Idrisa Mohamed, ni mjumbe wa mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Fatma Suleiman Msindi Hajat, ni mjumbe wa JUWAKITA Taifa, lakini pia ni mwenyekiti wa kanda ya Mashariki ambayo ni Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Kilimanjaro na Morogoro. Asante.
Asante. Hapana, mwenyekiti, kwa heshima yako tutakusimamisha kwa heshima yako. Kabla sijamsimamisha mwenyekiti wetu wa JUWAKITA wa mkoa wa Dar es Salaam Mariam Mtambo, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Shehe, hao ni baadhi tu ya kina mama ambao tayari wameshafika, lakini labda nikupe dodoso tu kwamba kuna baadhi ya viongozi wengine wataambatana nao baadaye, wako njiani. Wengine tumekaribisha madhehebu mbalimbali, kwa mfano Mama Kate Kamba ambaye nadhani saizi kwa madhehebu yake yuko kanisani, lakini baadaye atakuja, na viongozi wengine wa mawaziri wastaafu na mawaziri ambao wako kwenye nani wapo, watakuwepo, wamenihakikishia kwamba watakuwepo. Ni mmoja tu, Mheshimiwa Hawa Ghasia, yeye ametoa udhuru kwamba hatakuwepo, na alisema nikwambie hilo kwamba anakwenda zake Mtwara, kuna shughuli leo, lakini ameona kwamba kwa sababu anaishi Kigamboni, lakini kule ndio Mtwara na ndio kwenye jimbo lake, kwa hiyo bora akajiandikishie kule katika sensa. Baada ya kutoa utambulisho huo, mimi nadhani mnifahamu, naitwa Binto Maganga, ndio mkuu wa itifaki JUWAKITA wa mkoa. Kwa Na Chama cha Mapinduzi. Kwa nafasi hii pekee basi naomba sasa nimnyanyue mwenyekiti wetu wa JUAKITA wa mkoa wa Dar es Salaam Bi Mariam Mtambo sasa aweze kutupa ratiba nzima ambayo tutakayoanza hivi sasa. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariam Mtambo. Nafikiri wote tunafahamiana, mwenyekiti wa mkoa huu wa Dar es Salaam chini ya bosi wangu Sheikh Alhaji Musa Salum. Karibu sana. Tunakukaribisha wakina mama wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam. Wote unawaona hawa ni wakina mama wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam, na kazi hii imefanywa na kina mama wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zote tano na kata zote za wilaya za mikoa za wilaya zote tano. Wamepambana mpaka tumefika hapa, tukishirikiana na wewe mwenyewe bosi wetu kwa kutusapoti usiku na mchana. Tunakusumbua lakini hujatuchoka, tunakushukuru pia kwa hilo. Leo tumeandaa dua ya mwaka mpya wa Kiislamu, lakini dua hiyo itaambatana na mambo mbalimbali. Tutaombea watoto wetu wa taifa hili kutokana na maadili tumeona yanaporomoka sana. Kwa hiyo tukasema katika mwaka mpya huu tuwaombee watoto wetu, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa fahamu, awaondolee mitihani na matatizo. Dua itakayofuata tukasema tuombeane sisi wanaJUAKITA wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Dua nyingine itafuata ni dua ya kuombea viongozi wa dini pamoja na mufti wetu wa Tanzania akiambatana na kipenzi chetu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Dua nyingine itafuata tutaombea viongozi wa serikali, na dua nyingine itakayofuata tutaombea wagonjwa wa taifa letu la Tanzania. Dua nyingine itafuata tutaombea taifa zima kwa kila mtu mwenye haja zake, shida zake. Basi leo tumeandaa dua kubwa sana. Na jambo la mwisho, jambo jingine tutamwombea Mama Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan akiambatana na Dr. Hussein Mwinyi. Tutaombea sensa na kuhamasisha wakina mama wa mkoa wa Dar es Salaam wakahesabiwe. Kwa hiyo shughuli yetu ya leo ndio hii. Tunakukaribisha sana. Tumeona wewe ndio utakayeweza kukidhi kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii, ukaona watoto wako kuanzia 1443 ukitukabidhi mkoa na mpaka leo 1444 tupo na tumesonga mbele kiasi gani. Karibu sana bosi.
Kuandaa jambo zuri, jambo zuri ambalo kwa maslahi ya dini yetu, kwa maslahi ya taifa letu, jambo la mwaka mpya wa Kiislamu 1444 ambalo Waislamu wengi wameghafilika na mwaka wao, lakini kwa kufanyika mambo kama haya tunawafanya watu wakumbuke kwamba wana jambo lao. Waislamu wana identity yao, wana utambulisho wao, nao ni mwaka wao huu ambao ni wa Hijiria, ambao ni vizuri wakautumia. Lakini pia mkaona haitoshi kwamba hadithu saa kuna kadhia ya sensa kwa ajili ya taifa letu. Mkasema pia siku moja hii imebaki, basi muwahimize Watanzania, Waislamu na Watanzania kwa ujumla, ili wajitokeze kuiunga mkono serikali yetu, serikali ya mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa hakika anastahili sana kuombewa. Na nimefurahi kwamba katika ratiba yenu wameweka ratiba ya kumwombea mama, ni jambo zuri sana, na kuiombea nchi kwa ujumla. Haya ni mambo mazuri sana, kwa sababu viongozi wanahitaji dua. Mizunguko ya viongozi wanapitia mambo mengi, kama hatukuombea inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kuandaa jambo hili, na niseme sasa niko tayari kwa ajili ya kuanza ratiba.
Unaangalia.
Al Kheri Online TV.